Ibada yoyote ambayo haifanyiki katika roho na kweli, hiyo sio ibada mbele za Mungu. Namshukuru Mungu mahali hapa ibada zina nguvu za Mungu. Najua nimetembea makanisa mengi, nimetembea makanisa mengi kweli. Hapa nguvu za Mungu zipo sana. Zipo sana sana. Na Mungu yupo anaonekana kwa viwango vikubwa sana. Lakini Mungu anapingana na zile roho au ile hali ya mtu kufanya mazoea. Usizoee ibada. Usizoee ibada hata siku moja. Huo ndio uzima wako. Huo ndio uzima wako. Unaanzaje kumpangia Mungu? Yaani wakati mwingine wewe unajaribu kujiuliza. Yaani wewe unampangia Mungu ratiba, wewe aliyekuumba wewe. Yaani Mungu kakuumba wewe, alafu unampangia ratiba. Huwa naongea wakati mwingine na wana CGM, nasema kwamba lengo la Mungu kukuumba, yaani vitu vingine vyote ni ziada tu. Lengo la Mungu kukuumba ni yeye umpe sifa na utukufu viwe kwake yeye. Yaani hamna kitu kingine, yaani hayo mengine ni ziada tu. Lakini lengo la Mungu kukuweka duniani ni wewe umpe sifa na utukufu. Sasa unakuta umeminya muda wote, umefanya mambo yako, alafu mambo mengine ya Mungu yale ndio unampa Mungu kidogo kidogo. Sasa just imagine, unaweza ukajiuliza, yaani mtu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa au mpaka Jumamosi anafanya mambo yake, anafanya kazi zake. Jumapili siku moja tu, wakati mwingine yani hata ibada za katikati hajafika, lakini ibada ya Jumapili tu siku moja kutoa masaa 12 mbele za Mungu inakuwa ni kazi. Ni kwa nini umekosa au mtu huyu amekosa moyo wa ibada? Amekosa moyo wa ibada. Yesu anasema wanaabudu wasichokijua. Kuna wakati mwingine mimi nafikiri kuna namna fulani mtu unajua unaweza ukamwamini Mungu lakini bado kuna namna bado hujapata ile tunaita motivation ya kujua ni nini Mungu anacho kwa ajili ya maisha yako. Ni nini Mungu anahitaji ufanye kwenye maisha yako. Yaani unajua wakati mwingine lazima ufikirie. Wakati mwingine huwa nafikiria mimi nataka na huwa nakikaa nafikiria kwamba hivi wewe umefanya mambo mangapi? Au wewe umetenda mambo mangapi? Kuna watu wanakesha wanaomba Mungu. Wakati mwingine bwana ongea na wanasije. Kuna watu wanaabudu Mungu, kuna watu wanakesha wanaomba, kuna watu wanatoa pesa zao kwa ajili ya Mungu. Lakini wakati mwingine unakuta ni wagonjwa wamelala hospitalini. Wamelala kabisa. Yaani hawana kosa kabisa mbele za Mungu. Hawana kosa. Lakini wao wamelala kabisa. Wengine wanapumuliwa mipira, wengine wanapumuliwa, yani wanalia, wanakula chakula kwa kutumia mipira. Umewahi kujiuliza kwamba kuna watu wa namna hiyo? Na je, ukiingia ibadani umewahi kufikiria vitu vya namna hiyo? Na ukajiuliza kwamba je, unajua ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wana imani kubwa, wenye nguvu kubwa za Mungu, lakini pamoja na maisha yao kuwa mema, pamoja na maisha yao kuwa mazuri, waliondoka. Umewahi kujiuliza? Ukianza kuvitafakari vitu vya namna kama hiyo, utaanza kupata majibu kwamba kuna haja ya mimi kumfanyia Mungu ibada. Ibada ya kweli. Nyakati za leo hata kuabudu au kusifu tunalazimishana. Jina la Bwana litusaidie. Kiongozi wa sifa akisema tusifu, mwingine asifu. Tukisema turuke, mwingine aruki kabisa. Lakini ibada, nimezungumzia ibada, ibada inaenda na utii na unyenyekevu. Unapokuwa ibadani, chochote ambacho ni chema mbele za Mungu, kinachoamrishwa mbele za Mungu kwa ajili ya ibada, kisikilize na kitende. Kuna sehemu moja nilifika mimi nilishangaa sana. Yaani nikasema, yaani wana utaratibu, yaani wakisema tukisema wote tunapiga magoti kama ni maombi au wanaabudu, wote hakuna hata mmoja ambaye amesimama, wote wamepiga magoti, wote. Wote wamesujudu, wote wamesujudu. Hakuna hata mmoja ambaye anabaki kwamba ananyatia nyatia, anaangalia angalia, hakuna. Wote wanapiga magoti mbele za Mungu. Wote wanasujudu mbele za Mungu. Na Mungu anataka mtu mwenye roho ya utii. Yaani ibada inaenda na utii na unyenyekevu. Usipokuwa na utii, usipokuwa na unyenyekevu mbele za Mungu, hujafanya ibada. Unaweza kuwa umeingia humu ndani, lakini kiongozi au mtu wa Mungu Inaenda na utiifu mbele za Mungu, kunyenyekea. Hivyo ndio vitu vikubwa kwenye ibada. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anazungumzia habari ya waabuduo, lakini wanaabudu lakini hawaabudu katika hali ambayo ni halisi. Anaeleza sifa ambazo watu wanaabudu lakini si katika roho na kweli. Ameelezea hapa, tumesoma hii Yohana 4. Ameelezea watu ambao hawamwabudu Mungu, akaonyesha jinsi gani wanahudhuria, kwa sababu kuingia kanisani sio kwamba ndio umemwabudu Mungu, ni hatua ya kumwabudu Mungu, lakini kumwabudu Mungu kunaanzia kwenye moyo wako, ule tunaita obedience kwa Kiingereza, yaani ule utiifu wa ndani, ule unyenyekevu wa ndani, ule Mungu ndiye anayeuhitaji, ule wa kusikia, ule wa kusikiliza nini Mungu anasema na wewe kwenye moyo wako. Ile ndio ibada halisi, kule ndio kumjua Mungu kwenyewe. Maana yake unaweza ukaabudu lakini ukashindwa kufanya masharti ya kuabudu au kufanya ibada. Naweza wakati mwingine pia ukafuata masharti. Kiongozi wa sifa amesema abudu, amesema nyosha mikono, ukanyosha mikono, lakini mawazo yako yapo kwenye nyanya, mawazo yako yapo kwenye biashara, kama ni ya viatu unauza viatu, mawazo yako yapo kwenye ofisi yako, mawazo yako yako nje kabisa, lakini umenyosha mikono. Hapo hakuna bado ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana mimi mzee wa kanisa wakati amemaliza kutangaza hapa akasema kwamba tuachane sasa, ondoeni mawazo yote ya michango, ujenzi, ondoeni mawazo hayo yote, sasa tuende kwenye neno la Mungu. Maana yake unapokuwa ibadani usiwaze mambo ya nje. Unapokuwa kwenye moyo wa ibada, au tunaposema huyu mtu ana moyo wa ibada, maana yake yupo ndani ya ibada wakati wote, anatafakari matendo makuu, anasikiliza Mungu anasema nini mbele zake. Kama ambavyo tumejifunza siku ya leo kwamba tuzitafakari njia zetu wakati wote, unatafakari, unatafakari, unatafakari Mungu anasema nini na wewe, Mungu anazungumza nini na wewe. Waabudu wasio wa kweli ni wale ambao wanaabudu katika mwili na uongo pasipo uhalisia. Jina la Bwana tusaidie sana. Haya yapo sana na yanatendeka sana, hasa kwa maeneo ya mjini mjini huko. Unajua watu wa Mungu, miaka ya leo kuna maigizo mengi sana kwenye ibada. Kuna maigizo mengi sana. Na miaka ya leo mitindo mingi ya kidunia, mambo mengi ya kidunia yameingia kanisani. Yaani badala ya mambo ya kanisani yatoke nje watu wayakope na waende nayo, mambo mengi ya nje ndio yameanza kuingia kanisani. Jinsi ya kuimba, jinsi ya kucheza. Wakati mwingine mtu anaenda kuangalia kwa kina Diamond, akina nani wanavyocheza, ndio anakuja anatuletea style hapa, anazunguka, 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 anatafuta style, alafu anakuja anashangaa style mpya, kumbe ameingia kwenye nyimbo za kina Diamond. Yesu atusaidie.
Amen.
Yesu atusaidie.
Amen.
Maigizo ni mengi sana. Vipindi au watu wengi wanaabudu lakini Mungu hayupo. Na wakati huu, nyakati hizi tulizo nazo, kuna kitu kinaitwa praise and worship. Ni eneo kubwa ambalo sasa hivi limekuwa likitrend kuliko hata kwaya. Nyakati hizi hata ukifuatilia mitandao, concert ziko nyingi sana za praise and worship. Utaona watu wanaabudu, utaona watu wanafanya ibada, lakini mengi unakuta ni maigizo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu hayupo ndani. Mwingine tu kwa sauti tu, kwa sababu tu sauti ni nzuri, hajatafuta nguvu ya Mungu, hajatafuta uwepo wa Mungu, hajatafuta uwepo wa Mungu kwenye nafsi yake ili aweze kuimba kwa nguvu za Mungu. Kwa sababu tu ana sauti nzuri, utakuta tu anatengeneza tu kwa sababu anakavuta tu kwamba kavutie watu, kavutie watu. Wewe ni Bwana, ni mfalme. Wewe ni Bwana.
Yaani anatamani mpaka ajikunje kwamba watu waone anaimba. Mungu hatishiki na kule kujikunja kwako, anatishika na ile nguvu ya Mungu iliyo ndani kwenye maisha yako. Hasa huko vyuoni, mimi si nimesoma vyuoni huko, vituko ni vingi sana. Vituko ni vingi watu wa Mungu, na ukiwaeleza hawataki kusikia. Yaani vijana miaka ya leo, yaani furaha yao ni concert zile za usiku. Acheze, atoke jasho, Bwana ni mwema, Bwana ni azunguke, wazunguke. Akitoka hapo yeye na ibada, yeye na Mungu hakuna, anaenda kuendelea na mambo yake ya nje. Hakuna moyo wa ibada kabisa ndani. Bwana asifiwe. Yesu atusaidie watu wa Mungu. Kwa maigizo ni mengi katika